Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsala Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Alhamdulillah, ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli ya Koech Abubakar Dawa katika YouTube yetu, ni neema kubwa kumshukuru Jalla Jalalu, Mwenyezi Mungu mfalme wa siku ya malipo, amekaa katika nuru usiyoweza kusogelea wala kukaribiwa na mwanadamu. Hakuna kiumbe ana sifa ya kumwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaishi hata milele na milele. Amin. Sala na salamu na mamkuzi zimfikie na kumwendea jemedari wa umma huu, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, mtume aliyetuletea uongofu katika ulimwengu, na si mwingine ila ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na pia vile vile masahaba zake sintowasahau kuwatakia radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao mpaka siku ambayo kwamba tutakutanishwa nao pamoja insha Allah. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani na vile vile ndugu zetu ambao kwamba sio Waislamu, leo alhamdulillah tuko katika mji wa Samburu, mji ambao kwamba unajulikana kama Maralal. Na alhamdulillah ukiangalia mazingira ni mazingira ya kupendeza alhamdulillah. Leo tumesema ni kwamba ama leo tumekutana ndugu yetu mmoja ambaye kwamba ni mmoja katika watu waliojiunga na Uislamu, hawakuzaliwa wakiwa ni Waislamu, hakuzaliwa akiwa ni Muislamu, ila baada ya uongofu kumjalia akapata kuwa ni Muislamu. Kwa hivyo alhamdulillah, ndugu yangu ndamuelekea kwa kumsalimia nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu.
Naam, ndugu yangu, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Yaya.
Yahya, mashaallah. Kabla wewe kusilimu ulikuwa unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Ruben.
Ruben nani?
Ruben Ayman.
Ruben Ayman. Kabla ya kusilimu kwako ulikuwa katika kanisa gani?
Gospel.
Full Gospel.
Yeah.
Asante. Umeshika Full Gospel sasa. Je, jamii yako wengine, familia yako wale wengine wako katika kanisa la Full Gospel ama wamesilimu ama hawajasilimu?
Wako. Bado hawajasilimu.
Na alhamdulillah umejaliwa kuwa na mke pia?
No.
Bado, mashaallah. Kwa hivyo ndugu Yahya ambaye kwamba basi watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa YouTube, leo alhamdulillah tumekutana na ndugu yetu Yahya ambaye kwamba ni asili yake ni Mturkana, lakini Uislamu hatuna ukabila, sote ni kitu kimoja. Hakuna tofauti ya Mkalenjin, hakuna tofauti ya Msomalia, hakuna tofauti ya Mwarabu, sote ni kitu kimoja. Mtu bora zaidi ni yule anayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Bwana Yahya, ni kitu kipi kilichokuvutia wewe mpaka wewe kuja katika Uislamu ama kusilimu?
Kitu gani tu niliona tu niko na imani. Ndio.
Oh. Uliona yani imani gani uliweza kutambua na kuiona?
Niliona kwa sababu ya Mtume Muhammad sallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Ndio.
Je, ulipokuwa katika Full Gospel ulikuwa unaambiwa Mungu ni wangapi?
Wawili.
Wawili.
Ndio.
Maskini, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani mlikuwa mnaambiwa Mungu ni wawili.
Ni wawili, kuna Yesu
Halafu na
na Mungu.
Na Mungu. Je, hii imani ya kwamba Yesu ni Mungu ama Yesu ni mwana wa Mungu, je, iliweza kukupatia shaka ama ni kitu ambacho kwamba kidogo ilikuwa inakupatia shaka ama ni kitu ambacho kwamba ulikuwa unaamini moja kwa moja?
Sikuwa naamini.
Okay. Kwa hivyo ukachukua hatua gani baada ya kujua kwamba mafundisho hayo ambayo kwamba si sahihi ya kwamba Yesu ni Mungu, nini kilichokunini tunaweza kusema nini ambacho kwamba tunasema kwamba kilichokuvutia wewe kwamba Uislamu unaabudu Mungu mmoja, Mtume Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote. Ukisoma kitabu cha Mathayo 15:24, Yesu anasema sikutumwa mimi ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Lakini ukagundua Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Je, ulichukua hatua gani? Ulienda kwa msikiti ama ulienda wapi? Ama pengine uliwahi kusikia mahubiri ya Waislamu pengine, ama nini ambacho kwamba kilifanya so ikakuvutia kusilimu?
Nilikuwa nasikia sikia tu maoni ya watu venye wananiambia. Sasa ikabidi kama Muislamu.
Ukawa Muislamu. Kwa hivyo umesilimu mwaka gani?
Ndio. 2018.
2018. Sasa hivi una miaka ngapi katika Uislamu?
2018 hiyo ni sasa 2023 tunatuko. Which means itakuwa 6.
Miaka 6 hivi.
Itakuwa 6 ama 5.
6 ama 5.
5. Ni 5. 2018 plus 5.
Okay.
2023.
Ndio. Kwa hivyo je, uliposilimu na kujiunga na Uislamu, je, Jamii yako walichukulia vipi? Walikuwa na wewe vipi? Walikuwa kama mtu mzuri au walikuwa kama mtu mbaya? Wakakuona kama ni mtu ambaye kwamba aliweza kuingia katika dini ya upotovu?
Walikuwa wananiambia tu ni dini mzuri.
Oh.
Ndio.
Je, hao wazazi wako, majamaa zako ambao kwamba sio Waislamu, ndio walikuwa wanakuambia Uislamu ni dini mzuri?
Walikuwa wananiambia kuna unaingia Islamic.
Oh.
Ndio.
Oh, yani wale watu wako
Marafiki wangu sasa.
Walikuwa wanakuuliza kwa nini unaenda katika Uislamu?
Ndio.
Okay. Alafu wewe kuna wajibu nini ndugu yangu?
Kwa jibu roho yangu niliamua kufuata huko.
Oho.
Ndio.
Asante sana. Tofauti gani umeweza kuona baina ya Uislamu na Ukristo, kanisa ambapo kwamba ulikuwa ndani yake? Tofauti gani? Tofauti gani umeweza kuona ndugu yangu?
Kwa tofauti kabisa. Ndio.
Tofauti kama ipi? Hebu tupatie mfano miwili mitatu.
Kuswali.
Ehe.
Kwa sababu ana swali ni wanaomba Mungu tu Sunday peke yake.
Ehe, oh, ndio.
Ndio.
Ehe, lakini Uislamu
Mara tano kwa siku.
mara tano kwa siku.
Ndio.
Hiyo ni kitu ambacho kwamba kidogo umejivunia.
Ndio.
Kuona kwamba Waislamu wanaswali mara tano kwa siku.
Mara tano kwa siku.
Wale Jumapili mpaka Jumapili, Sunday to Sunday.
Ndio. Ndio.
Okay. Baada ya kusilimu na ukaamua kusilimu na je, unaishi vipi na wale marafiki zako wa zamani pengine ambao kwamba mlikuwa mnaenda nao kanisani, mlishiriki nao, ni majirani zako, wamezaliwa hali ya kuwa wao pia ni Wakristo. Je, wanakuona vipi katika mtazamo wao? Wanakuona vipi? Unakuonaje?
Kwa maana sasa iko tofauti saa hii.
Ehe.
Ndio.
Tofauti kama ipi ndugu yangu?
Kwa hali ya maisha.
Ehe.
Ndio.
Ndio. Yaani Uislamu ulibadilisha maisha yako.
Ndio.
Mashallah, mashallah. Basi kwa watazamaji wa Koech Abubakar Dawa Kenya, leo tuko katika mji wa Samburu, mji wa Maralal, na tuko na ndugu yetu ambaye kwamba alichagua jina Yahya baada ya kujiunga na dini hii ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Alhamdulillah, hii katika heri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mtu humfungulia kifua chake Uislamu. Basi ndugu yetu Mwenyezi Mungu alipompenda hakumwacha hivi hivi kupotea, akaweza kufungulia kifua chake kupenda Uislamu. Alhamdulillah, ni mojawapo katika neema ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Alhamdulillah. Tukitamatisha ama tukiwa tunafika fika mwisho wa kipindi chetu cha waliotoka katika giza na kuingia katika nuru, yani bimaana waliotoka katika giza ni bimaana katika dini za upotovu wakaingia katika dini ya la ilaha illallah, dini ambayo kwamba itampeleka mtu mpaka katika janna yake ama katika njia ya salama. Ndugu yangu Yahya.
Yeah.
Kwa hivyo wewe sasa hivi unajivunia kuwa Muislamu?
Ndio.
Ndio. Katika Uislamu kuna mafundisho mengi mengi. Umeniambia kwamba yani ibada ya Uislamu ya kumwabudu Mungu mara tano kwa siku ni ibada ambayo kwamba unaona ni ibada ambayo kwamba inastahili, yani ni ibada ambayo kwamba inajenga moyo, sivyo?
Ndio.
Naam. Kwa hivyo umesema wazazi wako sasa hivi, wazazi nyumbani bado ni Wakristo, mama peke yake, mzazi baba alitangulia mbele ya haki.
Niko na mama peke yake. Ndio.
Kwa hivyo mama naye vipi, hujafanya bidii angalau ukamfikishia ujumbe wa Uislamu
Sijai kumuelezea. Unajua si mtu reserve zamani. Alikuwa reserve, sasa ni nikamleta mara.
ukamleta?
Maana
Yuko hapa Maralal mzazi wako?
Ako hapa.
Na anajua ni Muislamu.
Anajua.
Na mbona hujamwambia njoo katika Uislamu? Ama hujamuonyesha uzuri wa Uislamu?
Hawezi elewa basi kwa sababu sasa ametoka reserve.
Kwa hiyo mtu kutoka Risafa inakuwa vigumu kuelewa. Okay. Kiswahili nakifahamu?
Moja moja tu.
Oh. Sasa inafaa unatafuta Mturkana ambaye kwamba ni Muislamu.
Ndio.
Alafu unampeleka kwa mama, anaanza kumuuliza mama vile Uislamu nzuri, vile Uislamu una nini, sivyo?
Tunazungumza na. Ndio. Ndio.
Yeah. Basi kwa watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa katika YouTube yetu, inshallah tunazidi kuendeleza kipindi chetu cha waliotoka katika giza na kuingia katika nuru, na alhamdulillah hii ndio katika neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani sura ya 3 aya 85, baada audhu billahi minashaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema waman yabtaghi ghaira islama dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirah minal khasirin. Yoyote ambaye kwamba atapenda dini ama kuchagua dini sio kwa dini hii ya Kiislamu, basi Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala hata ikubali dini hiyo siku ya Kiyama, siku mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia vile vile Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 6 aya 126 ya kwamba hii Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Yaani ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Njia ikiwa imenyooka ni njia ambayo kwamba unaweza kumwelekeza mtu, namwambia jamani, hapo sehemu unayotafuta ni sehemu hii, nyoosha tu njia kabisa, mtu yule si rahisi kupotea. Lakini ukiwa utamwambia unatafuta fulani fulani, Ukienda pale kata kona ya kwanza, kata kona ya pili, kata kona ya tatu, basi huenda mtu yule akaweza kupotea. Ndio kwa maana alhamdulillah leo na furaha kubwa kukutana na ndugu yangu ambaye kwamba tumekuwa mandugu kwa si kwa tumezaliwa kwa damu, bali kwa ajili ya kalima la ilaha illallah. Kalima la ilaha illallah ni kalima nzito ambayo kwamba imetuunganisha sote, Mwarabu, Muhindi, Waafrika, ni kalima ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Sasa ndugu yangu katika yale ambayo kwamba umeyazungumza na umependa Uislamu na moyo wako, na unaweza kutoa husia gani ama unaweza kuwashauri wale watazamaji wetu ambao kwamba watakuwa wanatutazama katika chaneli yetu ya YouTube inshallah, na wajasilimu na pengine ni Mturkana kama wewe, unaweza kumshauri vipi?
Ndio.
Unaweza kumshauri vipi? Ningependa uongee na Kiswahili kwa dakika moja, alafu pia unaweza kuongea kwa lugha yako ya nyumbani kumwambia yule mtu ambaye kwamba ni Mturkana bado na hajapata Uislamu, kumuhusia mambo mawili matatu inshallah. Karibu.
Ndio. Kwa mfano tu utaweza kumwambia tu.
Yaani sasa kwa mfano tunaweza kumwambia sasa waambie.
Ndio.
Sasa wewe si una mfano sasa unamwambia, utamwambia na Kiswahili kidogo uzuri wa Uislamu, utamwambia vile yani utajaribu yani vile unaweza kumshawishi mtu akaingia katika Uislamu.
Kwa Turkana. Kwa Turkana. Ndio. Kwa mfano saa hii nilikuwa Mkristo, nyuma sasa nikakuja sasa nikakuwa ni Muislamu. Sasa nikakuwa Muislamu, nikaona hii dini inanipendeza, nafuata masharti yake yote.
Ndio.
Napenda masharti yake yote, nikakuwa sasa Muislamu.
Sasa wewe utamwambiaje wale sasa? Pia unataka wakuwe Waislamu ama wasiwe Waislamu?
Hao Waislamu hawa. Ndio.
Ndio. Basi mwambie na lugha kidogo.
Ndio. Araja nini tiang Mkristo. Ane abuni nyuma atarau Muislamu. Sasa nyuma atama kimetolo malo dilo alo maria mwaka la rai 2800. Tokona yi tokona ngimiaka ngiai.
2008.
Ngimiaka tokona ngiai ya ayo ngimiaka nkan. Turumor tokona ngimiaka 5 years.
Basi watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa, tumekutana na ndugu yetu, si mzungumzaji sana katika wazungumzaji, ili amejaribu kwa kadri ya uwezo wake kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu mmoja, na hii ndio neema kabisa. Kwa hivyo tunazidi kuwahusia wale ndugu zetu ambao kwamba wamesilimu na pengine wangependa kukutana na Abubakar Koech na kusimulia habari zao katika YouTube yetu, jinsi walivyosilimu na habari zao, basi uwanja uko wazi kabisa. Unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba zangu za simu 002 0725 23 7763, yani 0725 23 77 63. Alhamdulillah, tumekuwa katika mji wa Maralal na lengo lilikuwa ni kufikisha ujumbe wa la ilaha illallah Muhammad rasulullah, ila mipangilio ndio iko jikoni, na inshallah ikiwa tutaweza kufanya muhadhara basi mtaweza kuona katika chaneli yangu ya YouTube inshallah. Kwa hivyo tunatamatisha inshallah kwa kipindi hiki chetu cha waliosilimu inshallah, kwa kumpa mkono ndugu yangu ambaye kwamba ameweza kusilimu na akakubali Uislamu na sasa hivi anazidi kujifundisha Uislamu na kuendelea kupata Uislamu. Tunazidi kumwambia Mwenyezi Mungu azidi kumpa imani na pia vile vile Mwenyezi Mungu azidi kumuongoza awe ni taa katika jamii yake na katika mujtama kwa jumla inshallah.
Amin.
Kwa hivyo ndugu yangu Yahya, karibu sana katika Uislamu. Jisikie Uislamu ni dini ya watu wote. Uislamu si dini ya Waarabu wala dini ya Wasomali wala dini ya Uislamu ni dini ya watu wote. Kwa hivyo natamatisha kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fikum wa jazakallahu khair inshallah. Karibu sana.